Lazima tufikie hatua tukubali kwamba Mungu anabadilisha watu. Na huu ushuhuda ninaokupa ni ushuhuda wa kweli ambao utakufundisha, utakufungua, utakuelekeza na utaweza kukuongoza kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru. Haya ni maisha halisi yaliyowahi kunitokea. Haya ni mambo halisi ambayo yaliwahi kunitokea. Ni vitu halisi ambavyo sivisahau na safari yangu ya kwanza kumtumikia Mungu. Maisha ni safari ndefu sana, watu wengi na kila mtu duniani ana historia yake. Wokovu sio lele mama. Wokovu si kitu ambacho unaweza kukipenda. Wokovu si kitu ambacho unaweza kukikimbilia kirahisi. Ilikuwa siku moja ambapo nilikuwa nyumbani na mama alikuwa ametoka ibadani, na kwa kipindi hicho alikuwa akiabudu kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mimi nikiwa sielewi nifanye nini, nianzie wapi, niishi maisha gani. Nikiwa naishi tu kawaida kawaida, sijui ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Hebu angalia kilichokuja kutokea. Kuna kipindi kimoja au kuna siku moja nilikuwa nikiishi, na nilipokuwa nikiishi, mara ghafla matatizo yakaanza kuwa makubwa sana. Matatizo yalikuwa makubwa kivipi? Kwamba kila nilichokuwa nafanya kwenye maisha yangu cha kiuchumi kilikuwa kikiharibiwa. Kila biashara niliyokuwa naifanya inaanza vizuri, mwishowe inaisha. Kila miradi nilikuwa naifungua au uwekezaji niliokuwa naufanya, ya maana ulikuwa unafikia hatua unafeli, una collapse. Nilizunguka makanisa mengi, niliomba sana, lakini hakuna chochote kile ambacho kiliweza kufanya kazi. Lakini kabla ya kuingia kwenye kanisa na kuombewa, nikupe stori ya mwanzo. Kabla ya hapo, nilikuwa ni mtu ambaye anapenda waganga kuliko chochote kile kwenye maisha yangu. Nilikuwa ni mtu ambaye nimezunguka kwa waganga si chini ya 10, lakini kote sikuwahi kupata amani ya maisha yangu. Kote sikuwahi kupata utajiri niliokuwa nautafuta. Pote sikuwahi kupata yale matokeo na ule uponyaji niliokuwa nautafuta. Nilikuwa ni mtu ambaye nina mawazo makubwa sana ya siku moja nije niwe bilionea mkubwa sana duniani. Nilijaribu biashara za kila aina. Nilifanya kila liwezekanalo. Nilienda kwa waganga kutafuta dawa na dawa ili kusudi huenda ipo siku nitakuwa bilionea. Lakini cha ajabu, kila niliyekuwa nafanya naye biashara ananitapeli. Na cha ajabu, kila nilipokuwa nawekeza kwa mtu au nawekeza na mtu, ina maana ile biashara wananitapeli, wananidhulumu, na mwisho wa mwisho hakuna chochote kinachofanikiwa. Nilikuwa na mawazo ya kibunifu kuliko kawaida, lakini yote mawazo yaliishia njia panda. Kuna wakati niliingia kwenye biashara na watu, biashara ile nikawekeza fedha yangu, lakini ikaharibika. Kuna wakati niliwekeza kwenye ujenzi na vitu kama hivyo, lakini nikaingia hasara zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimefanya, miradi mingi nimefanya, mipango mingi nimefanya, lakini yote kwa yote nikiwa naamini kwamba nitakuwa bilionea, nikiwa naamini kwamba ipo siku nitakuwa mtu mkuu, nikiwa naamini kwamba ipo siku na mimi nitajenga historia ya kudumu hapa duniani. Lakini nikaja nikajifunza baadaye kwamba maisha yoyote bila Yesu hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa. Niliendelea nayo maisha, niliendelea na zinaa, niliendelea na kufanya kila chochote kichafu hapa duniani. Maisha ni safari ndefu. Maisha yaliendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Nimepata scholarship ya kwenda kusoma University of Dar es Salaam, yani nikiwa ina maana nimemaliza form 6. Sasa nimefika kabla ya kuanza shule, ina maana mzazi akasema uchumi hauruhusu, inabidi nirudi kijijini, nirudi kijijini, nirudi kijijini. Sauti ile ilinitesa sana, maamuzi yale yalinitesa sana, nikaona kumbe ndoto zangu ndo zimefika mwisho. Kipindi nasoma nilikuwa na ndoto ya kuja kusema nikifika Dar es Salaam basi na mimi at least maisha yangu yataanza na safari yangu itaanza, kwa sababu nikiwa form 6 Niliwahi kuandika hili neno kwamba no more living like a shadow, sitokuja kuishi kama kivuli hapa duniani. Lakini maisha yaliendelea hivyo, na maana ikabidi niambiwe kwamba nirudi kijijini. Sasa nikajiuliza maswali, nimepata boom 100%, I mean 50%. I mean nimepata mkopo 50%. Na je, ningeweza kutoa wapi fedha ya kumalizia karo? Sasa kilichofanyika hapo, ikabidi akili ikachanganuka, nikatoka usingizini, nikaanza kuwa mbunifu hapo. Biashara nikaanza kufanya, nikaanza kuzungusha, nikaanza kuzunguka Kariakoo kila mahali, kuuza popcorn kila mahali, kila sehemu, madaftari, kushona viatu, kufanya kila aina ya chochote kilichoweza kufanyika ili mradi nipate fedha ya kuja kumalizia karo ya chuo. Kwa hiyo Mungu si Athumani, Mungu alinisaidia japo nilikuwa simjui. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukujua jina langu. Kwa kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu, Mungu anatenda mambo makubwa hata kama hatujui, lakini mkono wake huwa unatusaidia. Mungu alinisaidia kweli, nikafanya kazi, nikafanya biashara, pesa nikapata, nikasoma, nikamaliza. Lakini maisha yangu ya kutafuta ukuu bado yakapata changamoto. Nilianza coaching, nikawa natengeneza video, nafundisha watu, lakini hakuna mwitikio wowote. Nilikuwa najaribu kushauri wengine, nikaanza kuwafundisha mambo ya kusoma nyota, mambo ya kufanya mambo ya giza, ishara za giza. Lakini yote kwa yote hakuna chochote kilichoweza kutokea. Nikaanza kuwatabiria watu kwa uongo, kwa kujua siku zao na tarehe zao na kuzingatia mambo ya giza, visomo vya giza. Nikaanza kuingia kwenye elimu nyingine ambazo kihalisia si njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini hayo yote nilifanya, lakini matatizo yakawa ni chungu nzima. Roho ya zinaa ikaanza kuni. Nilikuwa nikiwa kwenye biashara kwamba bila kuzini, na maana siwezi nikafanya chochote. Hayo maisha yaliendelea bila kuangalia pornography, bila kuingia mitandaoni na kuangalia pornography, isingeweza kunipa amani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu yakaharibika, njia za maisha yangu zikafungwa, kila kitu changu kikaharibika. Ndugu yangu, nataka nikwambie maisha ya wokovu ni safari ndefu. Niliendelea kupigwa, nikazunguka kwa waganga wengi, lakini sikuwahi kupata msaada. Sikuwahi kupata msaada. Siku moja Roho wa Mungu akanitokea, naye hakupitia mtu mwingine, bali alipitia kwa mama yangu mzazi. Siku moja nikiwa nimemtembelea kwake, mara ghafla nikaona ananipa kitu cha kula. Akaniambia, chukua hichi kitu kitakusaidia. Baada ya kula, mambo yakaanza kubadilika, hali ikaanza kubadilika, maisha yakaanza kubadilika. Yalibadilika kivipi? Hebu angalia, aliponipa tu, kwa sababu mwanzoni alikuwa akiniambia twende kanisani, nilikuwa simwambia hapana, mimi siwezi nikaenda kanisani kwa sababu nina elimu yangu, nina imani zangu na ninajua. So nilikuwa nikimfafanulia maisha, nikimdadavulia maisha, nikimfundisha masuala ya kusoma nyota na vitu kama hivyo. Jamani, alikuwa anasema yes, kweli huyu yuko vizuri, lakini mimi niko kwenye giza, nipo kwenye magonjwa, nipo kwenye laana, nipo kwenye mambo hayaendi. Najaribu kila mbinu, kila njia na kila namna, hakuna kinachowezekana wala hakuna kinachofanikiwa. Lakini siku moja akanipa keki, na si jambo la kushangaza, mama yangu akiwa ametoa kwa mtumishi mkubwa, mtumishi Mwamposa, nikaja nikaila, lakini sikujua roho gani iliyoweza kuniingia. Mara ghafla kesho yake, ilikuwa siku ya Jumamosi, mara kesho yake nikamwambia nahitaji kwenda madhabahuni, nahitaji kwenda kumjua Mungu. Kilichokuja kutokea kesho, nilikuja kuamka, ilikuwa saa 9 za usiku, nikaenda madhabahuni. Nilipoenda madhabahuni uzuri, nikaendelea kuhudumu, nikaendelea kuhudumu, nikaendelea kuhudumu. Kuna watu walikuwa wamenidhulumu, mara wakaja wakanilipa, nikaenda kutoa ushuhuda, nikaenda kutoa ushuhuda, nikawekewa mikono. Kwa hiyo maisha yakaendelea wokovu, maisha yakaendelea wokovu. Kwa hiyo kuanzia hapo, ina maana nikaanza kumjua Mungu.
Nilipookoka hivi, nikaacha dhambi, nilikuwa sitoi fungu la kumi, nilikuwa sifanyi chochote kile cha kimungu. Nikaanza kuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, nikaanza kuwa na kiu, nikaanza kufanya kazi madhabahuni, kumtumikia Mungu. Watu wanaodondoka naenda kuwasaidia, watu wanaopata changamoto kwenye masuala ya kiroho naenda kuwasaidia. Baadaye nikaja Mungu akanisaidia kupitia neno lake, akazidi kunifungua, kunielekeza, na kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia vitu mbalimbali akaanza kunionyesha kile kitu ambacho Mungu ameniitia. Kwa hiyo hapo ikawa safari yangu ya kuanza kufundisha mitandaoni, ikawa safari yangu ya kuanza kumpenda Mungu, na Mungu akaanza kuonekana kwa viwango vingine. Mungu akaanza kuonekana kwa mambo makubwa, watu wakitoa ushuhuda, watu ninaowashauri wanapona hapo hapo, watu wanapata ishara, miujiza, maajabu. Nikiombea maji, nikifanya chochote kile, ninachotamka chochote, mtu anafunguliwa. Kwa hiyo mpaka hapa tunaendelea, miujiza, ishara na maajabu, watu wanatoa ushuhuda kwenye WhatsApp yangu, watu wanatuma. Lakini kikubwa zaidi ya yote, mimi naamini kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo safari ya maisha ya mtu na Mungu ni safari inayotoka mbali. Mungu mambo ambayo amenionyesha, mambo ambayo amenifundisha, Mungu ambayo ananielekeza, connection za watu wakubwa ambao ananipa, watumishi mbalimbali wanaonifundisha, ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie kwamba unapopata fursa ya kuokoka, unapopata fursa ya kumjua Mungu, au mtu yeyote anayekushauri okoka, ndugu, usichezee hiyo fursa. Ni fursa ambayo itabadili maisha yako. Ni fursa ambayo itaanza kukupa hekima. Ni fursa ambayo itaanza kukutengeneza kuanza kumjua Mungu. Ni fursa ambayo itakutoa kwenye uchafu wote wa dunia hii na kuanza kutembea kama mtu mkuu duniani. Nataka nikwambie, leo ni siku yako ya kuokoka. Leo ni siku yako ya kumjua Mungu. Leo ni siku yako ya kuziacha njia zisizofaa.